Wanakuambia bwana, sasa hivi jiandae.
Nijiandae na nini? Na kifo au nijiandae nani na sala ya toba?
Kwambia moto huu.
Ah, mimi hakuna mtu ananitisha hapa.
Lakini nafikiri umepata salamu zako.
Kwanza mimi wanasema Mama Khadija the legend. Mama Khadija the legend. Hana mpinzani hata siku moja.
Wewe hujapata stori zako?
Stori zangu kuhusiana na nini? Mimi afu kwanza mtu asiforce kufanana na mimi au akaforce akataka kupambana na mimi. Hivyo ushawahi kuona wewe unajisifia nataka kupambana na fulani afu yule unataka kupambana naye hana habari na wewe.
Hajui hata kama nataka kupambana.
Hajui hata kama unataka kupambana naye.
Yeye anaendelea tu na mambo yake.
Yeye anaendelea na mambo yake tu, wewe unajitapa kwani simuogopi si nini? Yaani sasa sijui niseme na kitu gani yani kiukweli. Kwanza kwa sababu anajisumbua kiukweli. Kwa sababu mimi sina habari naye, hajanichukulia mume wangu. Hajanichukulia mtoto wangu, hajaniibia kitu changu. Alafu mimi napambana naye kwa kitu gani? Alafu ajisifie mimi haniwezi, sijui nini. Kwa kweli akafanyege anakofanyaga kazi huko. Wanasema akacheza anakochezaga kwa sababu mimi sina habari naye na kwanza sina shida naye. Mimi nina mambo yangu. Kwa hiyo aniache. Hata akiforce kuyaingilia nitamtuliza, hataamini kwenye macho yake.
Unasema hajakuibia mume. Na si hauna mume hata hivyo.
Ukiishi na mwanaume ndani ya miezi mitatu ni nani wako?
Ah, okay, sawa. Ukiishi na mwanaume ndani ya miezi mitatu ni mume wako. Je, ukiishi na mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume ni nani?
Mtoto yoyote yule aliyezaliwa na jinsia ya kiume si ni mtoto wa kiume?
Mjukuu au nani?
Hata kama ni mjukuu awe mwanao, lakini ni mtoto wa kiume.
Mjukuu pia ni kimume changu.
Ah, kama ni mtoto wako tu.
Mtoto wangu kama Khadija.
Yaani kama kwa mfano unakuta ni mtoto wa rafiki yako.
Alafu naona kama unakoendea unataka kutumbukizia mada kwamba Osam kashapita miaka 18. Nikwambie hivyo?
Mimi nimemtaja Osam wapi?
Yaani sitaki kuingilia ile penzi. Naomba uliache kama lilivyo.
Ah, Madija.
Miaka 18 kapita.
Madija mimi simuongelei Osam.
Samahani. Naongelea kwanza hapa wenyewe, kwanza usinikatishe. Nataka nimwambie Mama Avintish. Maana nimeficha ficha sijui nini sijui nini. Mama Avintish. Kaa mbali na mimi. Tena nakwambia.
Ah, sasa mpaka
Fanya masiala. Endelea.
famasiala.
Fanya masiala. Ngumi mchomoko, utaumia. Sitaki shobo. Wanasema. Kwa nini ujisifie ujitape eti huyo Mama Khadija kwangu simizi? Sijui mimi situmii mganga. Yaani natumia nguvu za kwangu mwenyewe. Wewe paka uende kwa mganga atukute sijui nani sijui akwambia nui hapo saa ngapi. Mimi nikiamua tu mziki wangu yani sasa hivi pu na kupiga bomu. Kwa hiyo yani nitakupiga bomu mpaka ya shingo yako hiyo sijui kama kitu gani, hebu nisaidie kama nini?
Kama kipipa.
Astaki. Yaani nitampiga bomu moja ambalo hata kikaa hivi sijui nimpe manundu ya uso.
We, kuna hadi bomu la manundu ya uso.
Wewe hujawahi kuona? Anatoka madutudutu tu. Ile ni mirogo yote. Yaani nikiamua kumpiga mrogo wangu pu au nimfanye wiki nzima halali yeye.
Kazi yake kucheka tu.
Yaani kazi yake yeye kucheka. Kucheka si nitampa faraja, atachekesha hata alokuwepo naye karibu. Maana ukicheka jambo watu hawajui unacheka nini na wao watu wataunganisha.
Na wanao wanacheka.
Na atacheka, nitakuwa nawapa faraja.
Basi mpe atabasamu. Yaani kila mtu ametabasamu tu.
Tabasamu nini nampigisha miayo.
Vipi? Maumivu yanapitia lakini anatabasamu tu. Unatabasamu nini? Anatabasamu tu.
Ni hayo hayo.
Akienda msibani.
Anatabasamu. Anaonekana mwanga. Aya, tabasamu itakuwa pambe.
Mpe ugonjwa wa tabasamu.
Yeye kaja kaambia umeiba si nini? Unashtakiwa nini?
Kazi yake kutabasamu tu.
Yaani nitabasamu muda wote.
Wewe unatuona sisi wajinga.
Anatabasamu. Yaani kuongea ongea nitabasamu muda wote. Nitamfikiria hilo. Lakini hilo hapana. Kwa sababu unajua kashafika stage sasa, yani kama ananichokoza kinguvu. Unajua mtu anakuchokoza kwa nguvu. Kuna yeye kuchokoza kidogo kidogo, choko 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 choko. Afisa anachokoa hivi anatikisa. Anatikisa mbuyu au mti au tuseme anatikisa ile manyuki anakaa kwenye manini yale.
Mzinga.
Kwenye mizinga, anatikisa mzinga. Kitakachomtokea ni kitu gani?
Atang'atwa. Lakini hata kutikisa mbuyu, unajua kutikisa mbuyu unatikisa nini?
Anajitikisa mwenyewe.
Nini kinachotikisika?
Hakuna kinachotikisika isipokuwa anatikisika mwenyewe.
Unakuta anatikisa kalio. Wengi tunakuta na usukuma mbuyu lakini kalio unatikisika. Mbuyu haendi kushoto wala kulia.
Ndo mwenyewe sasa. Sasa awe na chura, akiwa na mgongo wa chura.
Basi ndo hapo atakuwa.
Inakuwa eka eka anatikisika mwenyewe au anatikisika yale maniniliu yake ambayo hata sidiria hafai kazi, umbea tu kufuatilia somuhusu, hata sidiria hawezi kununua. Basi aseme nimchangie hiyo hela nikamnunulia hiyo sidiria avae. Samahani mama Vintish, naomba fanya mambo yako. Achana na mimi kabisa, kwa sababu huniwezi kwa maneno, huniwezi kwa mitrendisho, huniwezi kwa uwezanga.
Akikupa mkono,
Sitaki anichukulie nyota
alete mkono mshindane.
ile ya hivi.
Eh.
Awe, mbona nataka utendishe mambo nije kudhalilika? Ila najipa moyo. Kwa mkono ile kushikia.
Kwani
Ile namshinda.
aje tu.
Alafu sitaki kuonana naye. Unajua ukiwa mtu uko bize naye hutaki hata kuonana naye, kwanza anahangaika. Anahangaika anatukutia na nafsi yake kwamba mbona huyu aniongeleshi?
Mbona anaendelea tu, tunamfanyia hivi anaendelea.
Mbona anaendelea kila ninavyomchokonoa. Sasa mimi sitaki, kwa sababu mimi Mama Khadija sitaki kujaribiwa. Asijaribu kule akashindwa vikamrudia mwenyewe. Akababuka ngozi kama kala niniliu.
Sasa hiyo ngozi imekujaje tena?
Niniliu. Nambabua tu. Kwani madutudutu si ni hayo hayo? Yote ni vile vile.
Hivi Maliji, inakuwaje mtu ambaye wewe huna shida naye anakuwa na shida na wewe? Kama hivyo alivyo Mama Vintish. Huna shida naye.
Afu yeye anakuhangaikia.
Ana shida na wewe.
Inasikitisha, unajua unakuwa kuna vitu umemzidi, ndio maana anatukutia. Yaani ukiwa na kitu umemzidi mtu afu mtu anakuhangaikia wewe, afu wewe huna habari na wewe, anaumia sana nafsi yake. Anajiuliza wewe umewezaje? Anataka yani kama sijui umzodoe ili akutafutie kitu au umlipe.
Sababu ndio
Ila sasa hapati hiyo nafasi. Sasa kwangu mimi siko hivyo, kama nafikiria, sipo hivyo kiukweli. Wao unichokoze kila siku, unichokoze, sipo hivyo. Bwana umeushika mkia wa simba. Usishangae nikikugeukia au umemkanyaga nini?
paka.
Nyoka.
Okay, ndio.
Kitakachokutokea ni nini?
Ukimkanyaga nyoka, kitakachotokea pale si ni kuruka sana, unakimbia.
Uruke ukimbie na kuviringisha afu na kubana afu na kuangalia hivi.
Anakushtua.
Unachotaka kwangu nini?
Kumbe
Kwa hiyo nyoka aongee, ila akikuangalia hivi anakuambia unachotaka kwangu nini? Afu lazima akudokoe ngwe.
pole.
So pole, akwambii pole pale.
Ile doko ndo anakuwa amefanyaje, amekubusu.
Mekubusu, anakuuliza pale, nikuongezee?
Na wewe unatakiwa ujibuje?
Lazima alie aombe samahani. Wewe ulimuona mtu kavingishwa na nyoka akachukelea akamwambia amna, niko nakuchokoza, afu anatabasamu. We lazima useme
Tunaona sana hii mtaani bwana, wewe mtu unaendelea na mambo yako, labda umefanikiwa mafanikio yako kama sasa hivi Mama Khadija upo juu. Kuna watu wanakuja pembeni wanashindana na wewe, wanataka kupambana na wewe, lakini wewe upambanie.
sipambani nao na muda nao sina, napambana na mambo yangu.
Sasa ndio hiyo inazidi kuwaumiza. Wanachanganyikiwa.
Ho, wanavurugwa kwa kweli. Yaani mpaka naamua mtu akufuate live bwana eti mbona Mama Khadija unanunia kwa nini why?
Because
Nikuchekee kwa faida gani yani? Yaani
kuna ile hata walimu walikuwa naoma, anakupiga fimbo, anakupiga fimbo, akiona ulia anaweza kumind.
mbona uli? Anataka nifanyeje? Nicheke au nifanyeje kitu gani? Ndio pale unapomng'ata mtu. Unamng'ata mtu afu unaenda kumlipa 500,000. Basi imeisha.
Ile mtu anakuta anahangaika na kuloga anafanya nini? Unalogeka ndio unaona, lakini hakutu unamhangaikia yeye, yani wewe unaendelea na mambo yako, anakuloga, anafanikiwa wewe mzuri, lakini sasa bado anaanza kukununia na kununa. Kuna wachawi wa hivyo kweli?
Anakuroga na kukuroga kabisa upo. Ili mradi ushuke tu viwango.
Lakini anakuta yeye muhangaiki.
Afu una habari. Sasa pale ndo anaumia na anaanza kukutangazia kwamba lile ni chawi lile.
Kwani wewe vipi huumwi?
Au anakuuliza afu hata uumwi.
Unaendeleaje ndugu yangu? Anakuja kukusalimia mara mbili mbili.
Unaendelea.
Au dawa haijafanya kazi.
Kakuroga usiku. Afu anarudi tena kwa mganga, mbona yule hata nimeenda nimemsalimia, mbona hana jambo lolote naendelea nafsini kwake. Mganga anapokuambia yule ni mbaya, mchawi mkubwa yule. Yaani yule umuwezi, ndo anapodanganywa.
Unabaki umechukia sasa wewe.
Unabaki umechukia sana kununia, anakutafuta watu wachokoze ili walipe, afu wewe hujali wala nini. Ndo kwanza maisha yako yanaendelea.
Hivyo ndio vitu vya kumuonya. Lakini Mama Vintishi muda mwingine kama ana point, kwa nini wewe unawatesa watu?
Kuwatesa watu. Mimi naweza nikatokea tu from nowhere tu nikaanza kukutesa wewe. Kuna jambo umenitendea.
Jambo gani bwana?
Kama umenitendea jambo, Kwa mama ndo huyo mama, usiona mama Vintish anataka mpambano, kwamba anajifanya anabeba jeshi, kwamba yeye ni mtetezi, mtetezi wa wanyonge. Kwangu mimi hiyo haiwezekani. Kama anataka nimuonyeshe, nitamuonyesha.
Umeonyesha nini bwana? Nguo ya nani?
Aya, mimi na mama Vintish nani bora? Alipigwa pembe hapa moja matata.
Na wewe ulipigwa tumbo moja matata.
Mimi nilipigwa tumbo, nilikuwa nazuga lile tumbo. Kwanza lilikuwa linanipa faraja. Hasa ile pembe mbona alikuwa analialia? Mimi ile tumbo linanipa faraja kwa sababu nilikuwa na dance.
Nakumbuka tumbo lina.
Nilikuwa na dance. Yaani ile kama Awilo Longomba nilikuwa nacheza.
Awilo Defao.
Defao Olomide.
Defao huyo ni Koffi Olomide. Defao yule mwenye kitambi.
Nilikuwa nacheza kama hivyo Defao.
Baba yoyo, baba yoyo.
Nilikuwa hivi. Nilikuwa ananipa faraja. Sasa ile pembe mbona alikuwa analia? Sasa yeye kapigwa pembe kajisahaulisha, anamtafuta mwamba. Asa mwamba huyu hapa nimetulia. Oya. Wanasema oya, calm down of sure.
Kwa Kiswahili?
Bwana mimi najikuta tu naongea, usiniulize kwa Kiswahili sana najua nini.
Ah, okay, wewe ulikuwa unamaanisha nini kwa Kiswahili sasa? Yaani ulikuwa unamaanisha afanye nini?
Asinifuatilie.
Ah, ndo calm down of sure.
Si
Come Mama Vintish, calm down of sure, yani usinifuatilie.
kwani ndio na maana yake ndio hiyo hiyo au?
Ah, sasa ndio umesema wewe. Lengo silikuwa ni hivyo.
Usinifuatilie. Sitaki shobo. Analeta shobo mchomoko au shobo mpapaso. Mimi sizitaki. Afanye mambo yake.
Mwenzako Mama Osam bado anahangaika, anaenda mpaka kwa Mama Vintish anasema naomba nisaidie.
Yule kelele kimemponza. Sasa aendelee kuhangaika, kitakachokuja kumtokea.
Wamechenjiana lakini hao ndo nawaroga wasipatane.
Hamna mtangazaji.
Wamechenjiana.
Bado tu.
Wamechenjiana, toka kabisa hata kwenye nyumba yangu sitaki kukuona.
Hasa aone kama kamfukuza afu anataka umwamba. Haya, unaanzaje huo umwamba?
Sijawasha.
Itakuwa tatizo kubwa. Tatizo la kijinsia. Unajua tatizo la kijinsia? Usinichekee nakwambia. Unakutana na tatizo kubwa la kijinsia. Kwa sababu haiwezekani kudibiu. Hilo ni tatizo kubwa. Mtangazaji kiukweli bwana, Mama Vintish anaingilia mambo yasiyoingilika.
Ili swala la Juma ili wewe umelichukuliaje? Kwamba yeye pale alikuwa anahitaji labda mambo fulani kwa Mama Osam, akaenda pale na Mama Osam amemwambia amsaidie na yeye amesema atampeleka kwa mtaalamu.
Ni sawa sana mla rushwa. Ujue Juma kakaka mla rushwa.
Mla rushwa tena? Kwa nini?
Mla rushwa si anataka umpe ile hela. Alafu anakuambia nitakuforce jambo unalolitaka. Ndio Juma. Ndio alichomgundua.
Ah, afu nakuta muda mwingine umempa jambo lako halijaenda wala nini. Ah, ili hapa wewe leta 50,000 ili tunalimaliza.
Yaani linakuwa limeisha, usiwe na wasiwasi. Yaani kama tapeli. Ndio yule Juma. Kwa Mama Osam anajivuruga bado. Anatakiwa anifate mimi kama mimi. Kwa nini mimi ananitafutia majanga au matatizo? Afu bado kwa anaenda kuomba msaada. Anatafuta nini sasa? Kiki kwa pikipiki au? Mtangazaji, watu wananichokoza sana. Hawajajua tu muziki wangu ukoje.
Mama muziki.
Mnene.
Sabufa.
Ha?
Au home theater.
Home fiesta maana yake ni?
Home theater.
Ndo nini?
Ile ya kupiga nyumbani, ikipiga kweli nyumba mpaka inatikisika. Acha hiyo. Kuna ile ambayo ya kupiga sasa mziki wenyewe kabisa, wale wanapiga kwenye shughuli.
Afu unauingiza ndani.
Au la uingizwage hata ndani, ule unapigwa kama hapa nje ndani uwezo kukaa nyumba itafumuka bati.
Hivi kumbe?
Ah, mchezo ule unapigiwa nje tu. Ndani labda huo ukumbi mkubwa.
Lakini kikiwa kikumbi kumbi chetu hiki. Bati fumu. Alafu historia ndo unanipa wewe. Sijawahi kuonaga hiyo.
Basi hapo ndo nakwambia mwenzako siku moja nimepiga mziki ile pa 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 ikalia pu bati juu.
Pa pa pu. Amna mtangazaji, unajua.
Kwa hiyo Osam saizi umemweka wapi?
Usiniulize habari za Osam. Osam yuko kwa mama yake.
Ah, Mama Khadija, wewe Mama Osam mpaka leo anahangaika cha ujanja, umeshamuua mtoto wake.
Sijamuua.
Yuko wapi?
Yupo kwa mama yake.
Mama yake ndo anahangaika sasa hivi kumtafuta.
Anahangaika nini wakati yuko naye ndani kwake?
Ah, umemweka kiuchawi.
Hapana.
Mama Khadija Osam unaye?
Mimi siko naye.
Haya, basi sawa, tunapomaliza mwambie maneno machache Juma, mwambie maneno machache ya Mama Vintishi. Na kati yao kwanza yupi unamchukia sana?
Juma ni mkwe wangu. Siwezi kumpokea au kumkataza, yule nampa mikwara. Ila Mama Vintishi anaingilia familia yangu. Ananichokoza mimi, anamchokoza Hadija. Yaani tuseme yule kampe kunyeku.
Leo nimevaa viatu vizuri na socks, nitamani kamera zingekuwa zinaonyeshaga juu hivi.
Unataka uwaringishie?
Sijui wataona. Hivi hapo mnaona kweli?
Mbona kinanuka?
Ah, Mama Hadija nusa vizuri.
Akia Mungu.
Angalia na socks mpya afu kinuka.
Na socks mpya.
Ehe, malizie unachoongea.
Ziache hizo socks.
Achana.
Dio nini? Diocean ya?
Achana nayo. Yeye nilikuwa nataka tu nionyeshe sababu watazamaji, unajua mimi ambaye sionekani kuna muda watakuwa wanafikiria labda nani. Watakuwa wanafikiria huyu jamaa atakuwa labda hana hata socks nzuri.
Dio Christian.
Ninazo jamani.
Socks nzuri nazo. Basi taniazima.
Uziweke wapi?
Socks navaa.
Sio wapi usoni?
Socks nazivaa miguuni.
Sio kila mguu unavaa socks, ni mguu tu wa kitaalamu kama huu.
Wataka nionyeshe tena mguu wangu. We. Hao mtangazaji bwana.
Ehe, hujamalizia. Ehe, Juma ni mkwe wako?
Juma mkwe wangu unaweza nikampiga hata mkwara mmoja.
Viatu vyenyewe nimevinunua bei ya kawaida tu.
Bwana usinichoshe, umesikia?
Sawa, ehe.
Juma mkwe wangu. Socks utaziacha hizo. Juma mkwe wangu. Mama Vintishi sina ukwe naye.
Mkwe wako. Ehe.
Alafu isitoshe sina ujirani naye. Alafu pia simjui hata.
Hivi kwa nini Hadija unasemaga macho yako ya kichawi?
Hayaonekani kwa sababu madogo sijui.
Okay. Ndio.
Macho yangu ya kichawi eh?
Sasa ya kawaida hayo kweli.
Kama ana sumanku.
Kama Vintishi?
Yule mimi sipendi kumzungumzia. Ukimzungumzia mtu unampa kiki.
Ah, na yeye alikuwa anatafuta kitu.
Kupitia pikipiki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa sababu Hadija yupo hapa.
Ndio nataka socks.
Socks yako.
Mbona kama ziko tu?
Ah, wewe ziache socks zangu.
Ziko kufa Mudi.
Wewe Hadija ziache socks zangu. No.
Ni mpya.
Zina upya gani hizi?
Mudi basi nigei yake ya Mungu.
Unazitaka kweli? Sio hivi tunavyofanya hivi maigizo.
Bwana nige socks hizo. Hayo Mudi hujakata kule juu.
Haya. Kule nilikuwa sijakata ndio. Si ndio nilikuwa nataka niwaambie kwamba unaniombaga socks.
Usinizalilishe basi.
Si hivi umeniomba socks?
Mimi Mama Hadija mtu mkubwa bwana.
Jamani, Hadija hajaomba socks, hujaomba eh?
Sijaomba socks na sina shida socks. Kwa socks gani basi? Socks zenye
Labda mpaka nikate ndo nikupe.
kata.
Ndo nikupe.
Ndio.
Nakata ili nimpe socks jamani.
Haya.
Au zitake?
Sina shida nazo. Kama ukikata naomba.